Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau ku like, ku comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Hey, wewe wacheni sasa, breaking news from Tanzania, yani from today nimevuka mipaka, siko Kenya tena. So mkiniona Kenya, niiteni nani? A dog. Mimi niko Tanzania. Breaking news, aliyemudinya Gigy Money. Nawekea hiyo video mtizame. Aliyemudinya Gigy Money, aliyemudinya, yani aliyompiga kuni wakati ule, si muliona hiyo video? Kwani hamukuona? Wenye hawakuona jamani, wakimbie kwa Matilda Riziki 123 huko Telegram, mutaweza kuiona vizuri guys, wenye hawakuona. Lakini breaking news iliyoko hapa ni kwamba aliyemudinya Gigy Money guys apata vidonda vya mdomo. Twenda naye pole pole na mwisho we atazowea, by fire by force. Niliwaambia this round hakuna mwanamke kudhalilishwa. Kudhalilishwa ni huko jehanamu, lakini hapa duniani hakuna kudhalilishwa. Wewe ukifanya ngwi nafanya ngwi. Sasa munajua hii story ilienda kirahisi rahisi tu. Mimi nilinyamaza kwa sababu Gigy alifanya vizuri. Guys, niliwaambia kwamba mimi once hata video yako imetrend but uko na kabudi kazuri, kama wewe umedinywa na mwanaume umetingisha vizuri, mimi nitofunga tu mdomo wangu, nitofunga, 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 bora nitizame hivi nisikie I wish ingekuwa ni mimi, na ufunga mdomo. Lakini nilisikia aibu kweli, kwa sababu ni mwanamke mwenzangu. Gigy ni mzazi jamani, kama mimi ana mtoto, hiyo video kufutika itakuwa ngumu sana guys. Lakini nilichokishangaa ni kwamba Gigy Money alichukua hii story kama very simple. Ingelikuwa ni wengine wangeenda kushtaki, lakini alisema tu naachia Mungu. Ogopa mtu wa kusema naachia Mungu. Niliwaambia ogopa mtu wa kusema nini? Naachia Mungu. Ogopa. Yaani wewe umetengenezea unyama mtu, halafu anakwambia nimeachia Mungu, mpigie magoti before akuachie huyu Mungu, kwa sababu kuna Mungu mara mbili hivi. Kuna huyu Mungu one atakuvukia vihunzi na maji aende Zanzibari. Kuna Mungu tu huyu akupigia magoti tunayemwomba sisi, lakini abegi huyu Gigy hakuenda kwa huyu Mungu tunayemfahamu. Siku 3. Hani waulize, je, mumekutana hiyo video ya huyo mwana baba, mdomo wote umezungukwa na vidonda, hehe, mdomo wote hivi, mdomo wote hivi, yaani hiyo sehemu yote aliyokirambaramba kile kinembe, maana si unajua jamani, alikiramba, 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 kwa sababu before uone amekalia Gigy, kuna style nyingine yenye amekalia, lakini kuna place ingine yenye alikuwa amesukumwa hivi, so amelala kifo cha mende yule mwanaume pale kwa yule, unajua yule mwanaume alijificha ficha sana, dakika za mwisho ndo ile kamera ikampata. Ni kama alikuwa anajificha lakini kamera ikampita. Sasa ni kama alimwambia Gigy, Gigy, Gigy Money we jipanue tu hivi na mimi naingia katikati. Akaingia katikati, wacha kukiramba, kakiramba, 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 kakiramba kinembe mpaka Gigy akasema, oh baby, hebu kuja, hebu songa baby, uingie. Shimo hili lote ni la kwako, shimo hili lote limeumbwa kwa ajili yako. Aha. Si alipomaliza hivyo akaona yeye ni mwanaume sana, akaenda akamtangaza mwenzake, akaenda akamdhalilisha mwenzake. Ina maana gani sasa udinye mwanamke alafu ende ukatumia mwanamke mwenzake, na unajua kabisa mwanamke Mange Kimambi ni hasidi, ni hasidi mkubwa wa Gigy. Akaenda akamsambaza mwenzangu. Tanzania yote ikawa ni Gugu Telegram, huko Snapchat ikawa ni Gigy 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 Gigy, jamani, mpaka Huyu Mwananyamala naye huyu asijua kutingisha kiuno Mashalava akakuja akaingilia katikati naye akasema, bwanangu, hebu msimtrendishe tu Gigi, na mimi nataka mtrendishe. Naye Mashalavu akaenda ndo hivyo akapigwa wa nyuma ule bila kutingisha kiuno guys. Mnaelewa vizuri eh? Sasa basi mwanaume aliyemfanyia kile kitendo Gigy Money ametokwa na vidonda vingi sana mdomoni mpaka ana regret. Sasa sahi naona mumeanza kumwekelea Gigi ni mgonjwa sehemu za siri. Mumeanza kumwekelea Gigi. Msisahau yale makosa yenye aliyafanya ya kumwanika yule mama wenyewe, yule dada wenyewe. Sasa hivi mumeanza kusema, oh, Gigi mgonjwa, Gigi mgonjwa, Gigi mgonjwa. Mnajuaje ni adhabu amepewa? Mnajuaje ni adhabu? Alafu niliwaambia wanaume mwache kukimbilia vinembe kunyonya. Mwache kunyonya vinembe. Wacheni kunyonya vinembe. Wacheni tu niwaambie vizuri. Mimi naona kama nikufungiwa akaunti nitafungiwa kwa sababu hizi violence ninazoziongelelea hapa ni Mungu tu. Lakini ukweli lazima utasemwa. Wanaume, komeni kunyonya sehemu za wanawake. Sio sehemu za si kila sehemu ya mwanamke huwa iko sawa. Aliyokuambia kwamba we basi ukienda ukimnyonya huyo mwanamke huko ndo atajisikia nani? Kuna kama sisi wenye feelings zetu ziko kwenye miguu. Upo. Unaweza ukaona wewe umeng'ang'ana na jinembe la mwanamke mpaka ataka kulikata. Na mwanamke hatajifeel, hatajisikii. Jua pengine hisia zake ziko katikati ya matako. Hata ni wewe tu mpige mpa basi, anajilegeza na anakwambia baby, no one, no one like you. Hakuna zaidi yako baby. Huo umeenda kung'ang'ana na jinembe, wang'ang'ana mpaka walivuta. Unajua wanawake wengi sana hizi midude zao, hizi miji inaitwaje, imekuwa mirefu kwa sababu ya kila imekuwa ice cream sasa. Kila mwanaume anamnyonya, anamuvuta, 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 na pengine mwanamke hata hisia zake haziko hapo. Wewe unang'ang'ana wewe mpaka ulikate, mpaka ulifanye lirefu la mwenzako bure. Bwana we, ukijua mwanamke wako mimi nikimfanya hivi aende, hebu angalia sehemu zingine, chunguza, jaribu kumdaradara huku. Sasa huyu msenge alienda akalinyonya la Gigy Money. Angalia jidomo lake sasa. Angalia huo mdomo wake vile unavyofanana, angalia. Nakwambia nyinyi, wanawake tupewe sifa. Niliwaambia fear women. Ogopa wanawake. Endeleeni kuogopa wanawake. Sisi ndo sisi. Ndio maana Mungu akatupa kitu chenye alijua tu tutawaadhibu nazo. Ehe. Sasa instead ya Gigi sahi aibike, ni wewe ndo unaibika. Kila mahali unapopita umefunikwa hivi. Maana huo mdomo najua sasa hivi venye hali yenye iko. Nataka mtu mmoja akuja ninyonye. Nataka mtu mmoja akuja ninyonye. Who need? Ni yupi anataka? Kama uko tayari njoo. Njoo ninyonye. Kesho uamuke mdomo wako unanuka maiti. Ala, mimi nikudinyisha alafu kanianike. Takuonyesha natokanga nchi gani.